Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea saumu kisha akaeka hikma, hakunena haya sasa punguzeni kuzini. Sasa kwambia usile, usinwe, kwamba ikiwa wewe waweza kujizuilia yalokuwa ni mubaha kwako wewe, ni mambo ya kawaida kwako wewe, mambo ya halali kwako wewe, kwa nini wewe washindwa kujizuilia na mambo ya haramu? Hela wewe umeshindwa na umekuweza, umekuwa na uwezo tena bila kulalamika. Bwana, leo mchana bwana karibu nirudi nile, manake vile nilivyokuwa nasikia bwana, unajua sikuzoea mimi kukosa wali, sikuzoea. Makini ukiinuka wewe na watu wengine mashallah, kwa kuicha saumu akiinua fungua mato huwa imemshamsimamia, wewe umefunga, wewe umefunga, wengine hata habari. Sasa ikiwa umeweza kuishi ukajikataza nafsi yako na kila mambo ya mubahat, mambo ambayo kama ni yafaa kwako wewe uyafanye, tena pengine na ukiyafanya ukiwa na nia nzuri ukapata na thawabu, ukaweza kuyakataza. Kwa nini ushindwa kuweza kujikataza na mambo ya muharamat? Na ndio lengo la saumu. Mwenyezi Mungu hataki sisi kutuweka na ndaa, kutupima nani atashikwa na ndaa sana au nani hashikwi na ndaa sana, lakini la, ataka nani atafurahia sana katika kuwa amepata nafasi ya kuweza kujikataza na mabaya katika mwezi kama hunu. Sasa tunatakiwa tuwe ni ibadan rabbaniyina, ni waja wa kumtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si waja wa kutunga Ramadhani. Saumu haishi, haitaki ise maana ya saumu kwetu sisi. Maana ya saumu ni nini? Fa idha sama ahadukum fala yarfutha, akifunga mmoja wenu asifanye machafu, asizungumze mabaya, wala yakdhiba, wala asinene urongo. Hii ndo maana ya saumu. Saumu yatakiwa wewe usiwe mrongo katika maneno, usiwe mrongo katika matendo. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yadaa qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Manake Mungu hataki kukuweka na ndaa wewe, lakini Mungu ataka wewe ujicontrol kwa kujipa mazoezi, kwamba ikiwa mmeweza kuata tabia, mila na ada na dasturi ya kula na kunwa, kwa nini mimi sina dasturi ya kusengenya nsengenye? Sina dasturi ya kudanganya ndanganye? Sina dasturi ya kutukana ntukane? Mungu akasema, Mtume akatwambia falaisa lillahi haja.